Wajasiriamali tuwafate mlipo kuliko kuwatoa ofisini mtufate tulipo.
Ni kweli.
Tumekuja kuomba kura kwenu tarehe 29. Tunaomba kura kwa ajili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tunaomba kura kwa ajili ya John Nzilanyingi, lakini tunaomba kura kwa ajili ya Dr. Chacha, diwani wenu wa kata hii ya Nyamagana.
Amepata dokta, hamna shida.
Naomba mtuunge mkono sana ili serikali iendelee kusimamia na muendelee kufanya shughuli zenu za biashara mkiwa free.
Mama Joel, mwenyekiti, diwani mtu namjua.
Diwani si huyu hapa mwenye njano shingoni.
Ndio huyo huyo sasa.
Diwani tunaye na tunatamba naye.
Sio tena mwili. Ndio huyo hapa. Mmeshamwambia shida zenu.
Shida tutamwambia kula kwanza.
Mtakuwa mmewaambia.
Pia wakina mama na wakina baba wajasiriamali, endeleeni kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Twende tukapige kura, tukamchague John Francisco Nzilanyingi. Twende tukazisafirisha kwenda Dar es Salaam, kwenda Arusha, kwenda Tanga. Tuchague Chama cha Mapinduzi, lakini tumchague Dr. Chacha na Dr. Samia pamoja na John Nzilanyingi wawe viongozi wa maeneo yenu. Asanteni kwa kutusikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala. Ukizingatia ni jirani yetu tena hapa hapa.
Wajasiriamali, habari za jioni. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tumekuja mbele yenu, tumetembelea maeneo yenu ya biashara, lakini nia na madhumuni ni kuja kuwaomba na nyingi, lakini kumchagua diwani wa Chama cha Mapinduzi anayetoka kata ya Nyamagana. Oye! Viongozi wenzetu wasafirishaji wa chombo cha moto aina ya bajaji, tumekuja mbele zenu sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tukiwaomba kwa heshima kubwa, ikifika tarehe 29 Oktoba twende tukachague Chama cha Mapinduzi, tukamchague Dr. Samia Suluhu Hassan, tukamchague John Nzilanyingi awe mbunge wa jimbo la Nyamagana, lakini tukamchague Dr.
Mitano tena.
Chacha ili awe sauti na jicho la vijana waendesha bajaji. Tunatambua vijana waendesha bajaji mna changamoto ya maeneo ya maegesho, maeneo rasmi ya kufanyia shughuli ya usafirishaji wa vyombo vyenu vya bajaji.
Ndio.
Wapeni viongozi hawa nafasi, wapigieni kura mkiamini baada ya tarehe 29 mkurugenzi atatoa tamko halisi la maeneo salama, maeneo rafiki ya kufanya biashara ya bajaji. Mimi ni muumini wa kupanda bajaji, ninajua changamoto mnazokutana nazo, mara tumefukuzwa hapa, mara tumepelekwa hapa, mara tumepelekwa miti mirefu, mara ukiingia, mara trafiki wameingia.
Ni kweli.
Jambo dogo bajaji, wakati mwingine mnashindwa kufanya kazi, TRA wanawadaka njiani. Niwaombe sana, chagueni Chama cha Mapinduzi ili tuwe na sauti nyepesi ya kuwasemea kwenye maeneo yenu ya kibiashara. Mheshimiwa Diwani, hii ni timu yako, hii ni familia ambayo unatakiwa ukisha hapa kuwa diwani wa kata ya Nyamagana, kwanza uwarudie.
Viongozi wenu tunawapenda. Yaani hapo mitano tena.
Waendesha bajaji oye!
Oktoba 29.
Tumesema kwa kuwa mna kazi za kufanya, tusiwasubiri mtupate kwenye mikutano. Tukasema sisi wenyewe tuwapate kwenye maeneo ya biashara kwa sababu mbili. Kwanza, kuja kuona maeneo mnayofanyia biashara, lakini pili, kuwaomba ikifika Oktoba 29 tuwaombe mkamchague Dr.
Tunatiki.
Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wewe mitano tena.
Lakini Chague John Francisco Nzilanyingi awe mbunge wa jimbo la Nyamagana. Zaidi ya yote, niwaombe mkamchague Dr. Chacha ambaye mlitamani kumuona kaka yetu hapa. Wakati tunafika hapa, nimemuona mama yangu pale anasema migambo wanatufukuza. Ni kweli. Kufukuzwa na migambo inakera sana. Inawauma sana.
Watu wache kabisa, watu wache. Tunasomesha.
Jamani, taratibu sasa, taratibu bana.
Naomba tusikilizane. Ninafahamu hamsemi kwa sababu tu mnasema. Ninajua ambaye anaweza akavaa kiatu chenu kwenye hili hayupo.